Ari kijana, Ndugu yangu, naulizia kwa mzee Marcus, nimeelekezwa ni nyumba hizi hapa, sijui ni wapi hapa.
Salama. Aha, wewe umetokea wapi mzee?
Nimeshuka pale Rami, naelekea kwa mzee.
Aha, okay, wewe ulikotokea huku ni North East, unakoelekea ni South West. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, wewe unyoke na huu mstari ambapo ni kama mita 10 hivi, nusu radius yake ni 5.
Nadhani hujanielewa. Nimesema hivi, naulizia nyumba mzee Marcus, kati ya hizi ni ipi?
Aha, unaona kwenye ule mti ule pale?
Mwembe.
Ule hauti mwembe, ile ni monocotyledon au unaweza ukaita kwa neno la kibiolojia unaweza kukuchanganya kidogo, ila ni monocotyledon ambao kwa muda huu chlorophyll zake zinachama kwa ajili ya photosynthesis, yani ule mti ujitengezee chakula. Sasa ukiona pale unatembea tena kidogo kama mita 10 ambazo ni kama tuseme ni mduara unaukata pia katikati. Ukifika hapo utakutana na kijiji kimoja hivi, sawa? Kile kijiji kulingana na sensa ya mwaka 2002 kulikuwa na watu 10,000. Ila sensa iliyopita kulikuwa na watu 15,000 kulingana.
Sasa ndugu yangu, naomba nisikilize.
Naam.
Kama kwa mzee Marcus tu unaniletea mpaka takwimu za sensa 2000 na ngapi mpaka 2000 na ngapi. Nikikwambia tu nataka kwenda Chamwenekuru ndugu yangu, sitaniletea sensa ya mwaka 1700 sio na ngapi huko.
Hapa nataka kwamba ufike exactly kwenye nyumba kabisa pa mlangoni.
Sasa si maelekezo tu machache pale pale ndio. Hii mambo ya Ikweta. Wewe hauna ajira.
Ajira inatokana, unaongeaje kwamba mtu kujiajiri au ajira ya serikalini, kwa sababu kuna kauli mbiu alituachia Nyerere, sisi watu wapambana vitu vitatu: ujinga, malazi pamoja na magonjwa mbalimbali.
Asante, asante. Serikali, toeni ajira. Hawa wasomi watakufa huku mtaani. Hawa wasomi wanachanganyikiwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Hapo tu ananipa vipimo vya mathematics.
Lakini mzee sikiliza, pale kuna bodaboda nzuri ambazo zina acceleration nzuri, mita 2 per hour.
Hii imeenda kabisa, hii imeenda.